Upunguze kidogo sababu ni nchi. Ushaanza kurekodi? Yes, naam ndugu mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na kama tulivyokujulisha kwamba leo ni siku mahususi kabisa. Yes, tizama anaingia ni Mr. Pimbi huyo, mahususi kabisa, na leo ni siku ya ndoa yake. Kama unavyomuona Mr. Pimbi tayari kabisa anachukua jiko leo. Hivyo ndivyo anavyoingia Mr. Pimbi, maarufu kabisa katika mitandao ya kijamii, na leo ndivyo alivyoingia leo hii katika siku yake. Ameongozana na watu tofauti tofauti kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, kuna Ringo Macintosh hapo, kuna bwana Harmo Rapa na watu kibao ambao kwa namna moja ama nyingine walitarajiwa mapema kabisa leo kwamba watafika. Tizama anavyoingia, na nadhani unamfahamu vema kabisa Mr. Pimbi. Leo ni siku yake muhimu kabisa na ya msingi. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, tutahakikisha kukujulisha kila kinachoendelea. Mkali wenu huyo na akiwa na wenzie kibao, hapo ndipo wanapofika leo hii akichukua jiko Mr. Pimbi. Tahakikisha Hatua TV ikiwa karibu na wewe kuhakikisha inachukua kila tukio litakalokuwa linaendelea hapa. Naam ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujulisha kwamba kila hatua, kila jambo litakaloendelea nitahakikisha unalipata moja kwa moja. Naam ndugu mpenzi mtazamaji, leo ni siku njema ya mtu ambaye tumezoea akizungumza maneno mengi kabisa. Leo ni siku yake muhimu kabisa. Tunaingia ndani hapa tuone kama tutafanikiwa kupata jambo lolote na tujue kile kinachoendelea ndani. Ni shamla shamla moja kwa moja mahususi leo kwa ajili ya Mr. Pimbi, ndugu mpenzi mtazamaji, na ndoa inafungwa hapa leo.
Karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni, karibuni.
Naam, huyo ni moja kati ya kina mama ambao wanapokea wageni siku hii ya leo. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji.
Kapata jiko, kapata jiko mwenetu. Tunafurahia sana mwenetu kapata jiko.
Mama, naona leo unashangilia sana. Wewe ni nani hapa?
Mimi ni shangazi yake bi harusi, nina furaha sana kupata jiko.
Na okay. Na kiufupi tu unamzungumziaje Mr. Pimbi ambaye sisi tunamfahamu hivyo kama Mr. Pimbi na leo anachukua jiko?
Yaani Mr. Pimbi kwanza namjua, alafu ni mtu ambaye hapendi makubwa. Ni kijana ambaye anajitambua. Anapenda wamama, anapenda wababa, watoto, vijana, alafu pia naweza nikasema ni director wangu, amenifundisha kazi.
Wewe kona wewe unafanya kazi za sanaa.
Mimi ni msanii mchanga wa Bongo Movie, mara nyingi sana nafanya naye kazi. Kwa hiyo nimefurahi sana kupata jiko Mr. Pimbi.
Sawa, tutarajie nini leo?
Leo ni kuchukua jiko tu na kuondoka naye.
Ni kuchukua jiko na kuondoka naye. Shangazi ameshathibitisha, ndugu mpenzi mtazamaji, kwamba leo Mr. Pimbi anachukua jiko na kuondoka nalo. Tutahakikisha unafahamishwa matukio yote ya msingi muhimu yanayoendelea hapa leo kwa Mr. Pimbi. Kama unavyoona asilimia kubwa ya rafiki zake wote hapo tayari anaandikishana cheti cha ndoa. Shekhe yupo tayari kabisa kwa ajili ya kuidhinisha ndoa ya Mr. Pimbi siku hii ya leo. Naamini itakuwa ni siku moja muhimu sana na ya historia katika maisha ya Mr. Pimbi. By the way, ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa unamchukulia ama unamtarajia Mr. Pimbi kama msela, leo hii anaenda kuvuka usela rasmi kabisa. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, nayo mwanafamilia wa Hatua TV, tutahakikisha unafahamishwa na kujulishwa kila jambo linaloendelea siku hii ya leo. Kama unavyoona ni maandikishano ya cheti cha ndoa mahususi kabisa kwa ajili ya Mheshimiwa Mr. Pimbi mwenyewe. Ni moja kati ya vitu muhimu sana katika maisha ya kawaida na ni jambo la msingi sana. Umeona bashasha limetulia kwa Mr. Pimbi, ni furaha kwa upande wake, na leo itakuwa ni miongoni mwa siku za msingi kabisa kujua kila kinachoendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji, jambo la msingi ni kukaa sambamba na YouTube channel ya Hatua TV Hakikisha unakuwa sambamba kila sehemu, kila eneo na kila mahali. Asante na endelea kutufuatilia leo ndugu mpenzi mtazamaji. Jambo la msingi na muhimu kabisa siku hii ya leo ni kuhakikisha ama tunafanya unapata kujua kila linaloendelea katika shughuli ya leo. Mashehe wamefika kabisa na watu wengine muhimu kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki tukio muhimu kabisa la ndugu yetu Mr. Pimbi. Ndoa ni heri, ndoa ni neema, ndoa ni heri kabisa, na hii ni ndoa ya Kiislamu kabisa ambayo inafungwa hapa na Mr. Pimbi pale anaitwa kwa ajili ya kusaini, na tunafahamu kabisa baada ya shehe kufanya jambo lake, kitakachofuata hapa ni namna ambavyo viapo vya ndoa vitatokea, na wengi tunafahamu katika ndoa za Kiislamu lazima kiongozi wa dini husika awepo na hakikishe kinatimia kila jambo. Naam, taratibu zinaendelea hapo. Mr. Pimbi akiandikishwa wakati wa kuchukua jiko leo. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, usiende mbali, leo kuna ishu nyingi sana ambazo tutahakikisha unafahamishwa moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam, sehemu ambapo Mr. Pimbi leo anachukua jiko. Na kitu kizuri ambacho leo nakiona ni watu wa karibu na Mr. Pimbi, kama unamuona mkali wenu, lakini pia tuna ndugu wa Harmorapa, tuna kijana Ringo, ambao hawa ni watu wa karibu kabisa na Mr. Pimbi. Kama ulivyosikia shangazi mtu naye alizungumza awali kuweka wazi kabisa kile ambacho anakitarajia, lakini pia anasema anamfahamu Mr. Pimbi kama mtu wa watu na kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine kwake yeye anaamini ni kijana bora kabisa na mwenye heshima zake. Endelea kufuatilia Hatua TV ili kufahamishwa kila kitakachokuwa kinaendelea.